Naitwa Ajami Ambali, nipo hapa Jibondo. Kuanzia sasa hivi ndo nimekuja hapa baharini na mama wenzangu, mimi nikiwa ninahoza kwa chombo hichi. Ila nachukua wanaume kwa ajili kama waangalifu tu, inaweza hata chombo ikazibuka, sisi hatutoweza. Tunaomba serikali ituone, itupatie chombo kikubwa tu kama faiba, kama ngwanda zile kubwa. Uongo wenyewe tukija huku baharini tuingia hata wengi tunakuja kufanya kazi zetu na kupata kipato chetu cha maisha. Changamoto zangu na kwa ile ni chombo ni ndogo. Navyoendesha sasa nakuwa watu ni wengi, ni shehena tofauti unavyoona leo. Kuna muda inakuwa hii chombo ni shehena sana, kwa hii chombo yetu ni ndogo. Tunaomba kama tutapata chombo kubwa itakuwa ni uzuri zaidi, na mimi itakuwa pale katika kuzikomba wimbi kidogo, na hata tulikuwa wengi inakuwa hatusumbui.
Ndio. Hongera sana mama. Uko safi.
Asante mama. Kuogelea ninaweza sana. Kama nitapatiwa viatu vile nitavipata sasa. Hata mababa mimi hata siwataki waje humu. Napata pela pela zangu na vyoo vyangu, hata ikizibuka mwenye mashua nashuka naenda nini kule, maisha yanaenda.
Safi kabisa. Safi. Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo nipo kata ya Jibondo katika kisiwa cha Jibondo, lakini pia ni kijiji cha Jibondo. Kama unavyoniona nimezungukwa na kina mama, nipo kwenye boti aina ya jahazi Tangaliko, lakini pia na mashine tumetumia. Asubuhi ya leo tumetoka asubuhi saa 1:30 kuja hapa kwenye mwamba. Wahenga wanasema kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa mvuvi wa pweza, nimekutana na kina mama. Hawa kina mama kazi yao kubwa ni kuchokoa pweza. Wengi wanafahamu kuchokoa pweza ni wanaume, lakini kina mama tunaonyesha jinsi gani tunaweza na tunaweza zaidi kuwezeshwa bila kuwezeshwa, naweza kusema. Kwa hiyo niko na kina mama, taanza na mama yangu hapa, atajitambulisha, tamhoji maswali mawili matatu azungumze. Karibu mama, anza kwa kujitambulisha na kukamatia.
Asante. Kwa jina naitwa Ajami Ambali, mzaliwa wa Kegani, lakini sasa niko Jibondo kwa ajili ya ndoa.
Upo, hongera kwa ndoa.
Asante mwanangu.
Utueleze mama, hii kazi ya uchokoaji wa pweza kwa upande wako umeianza lini?
Nimeanza toka mwaka 2000 nilikuja hapa Jibondo kwenye ndoa.
Nani hasa alikuhamasisha?
Yaani kwa mashisha hasa mashisha ume wangu tukija huku na mimi ananichukua anaanza kunifundisha kidogo kidogo mpaka nimeelewa.
Maanake mwanzo alianza kukufundisha yeye. Na tuzungumze kwenye uvuvi na upatikanaji wa pweza upoje kwa upande wenu?
Uvuvi kwa upatikanaji wa pweza ni mzuri kama si mzuri. Kwa sababu pweza tunapata lakini bei zetu ni ndogo sana.
Na kwa sasa kilo mnauzaje?
Shilingi 4,000 mwanangu haikidhi chochote.
4,000. Kilo moja ya pweza 4,000. Na wanunuaji weni, kuna wanunuaji wengi au mnunuaji mmoja?
Mimi ni mmoja tu, tajiri ni mmoja tu wa pweza hapa kwetu Jibondo.
Kwa nini mmoja?
Hatuelewi.
Wanunuaji wako wengi, naamini ambao wakisikia pweza Jibondo wanauzwa kilo 4,000 watapenda kununua na watafika labda kwa kuambia neno ambao tayari pesa wanazo, kana uwezo wa kuja kununua pweza Jibondo.
Kama inawezekana wapo waje wanunue na bei watuongezee. Manake hutokea wanakuja siku mbili wanaongeza bei lakini wanakuwa hawaji tena. Hatuelewi ni nini.
Neno kwa serikali kwa sababu anakuangalia pia.
Kwa serikali tunaomba watuzidishie waje, wanunuzi wa pweza ni wengi tu. Ikisha na vyombo tunaojia mwambani wale tufanyie msaada, watuletee vyombo vyetu wenyewe wa kuendea kuja huku baharini.
Mnaweza kuendesha?
Tunaweza.
Basi. Hongereni. Ngoja niongee na mamangu mwingine hapa. Msinikimbie. Msinikimbie. Tuko live. Tuko live.
Mohamed, mzaliwa hapa Jibondo.
Tueleze hali ya uvuvi wa pweza kwa upande wako, ulianza mwaka gani na kipato chake kipoje?
Nilianza mwaka 2000. Nilikuja kujifunza mimi kama mimi.
Hali ya kipato, unaionaje hali ya kipato ipoje kwa upande wa uchukuaji wa pweza, kwa sababu tunaona mabadiliko ya tabia ya nchi, uvuvi, wavuvi wamekuwa wengi, inawezekana mwaka 2000 na mwaka 2024 sasa hivi upatikanaji wake wa pweza upoje?
Upatikanaji wa pweza mwaka 2024, upatikanaji wake mdogo sana. Na matajiri hakuna, tajiri mmoja tu akisema mimi leo sinunui basi ndo tushakaa na njaa.
Unaona hii changamoto ya tajiri mmoja, nimeenda kwenye mwani tajiri mmoja, kwenye pweza leo nakuja tajiri mmoja, yaani kwa nini inakuwa hivi?
Ndo hatujui, tunaiomba serikali tusaidie, watuletee matajiri. Changamoto hiyo yetu ndio hiyo hapo Jibondo tuliokuwa nayo.
Kwa upande wa chombo, kwa sababu nimeona kina mama ni wengi, na kwa upande wa halmashauri kuna vile vikundi ambavyo wanapewa boti, kuna wanaopewa mashine. Kwa upande wenu mshaanza kusajili kikundi, labda yawezekana mkaomba boti mkaweka bajeti mkapatiwa?
Vipo vikundi vya mwani waliomba boti washapata, mmoja hapo mimi nimo, kazi na maendeleo boti yetu tumepata.
Ndio. Ndio.
Ndio tunavunia mwani.
Lakini huku kwenye pweza?
Kwenye pweza hatujapata, tunaiomba hiyo halmashauri na kwenye pweza ituone. Tunataka misaada ili kutusaidia na sisi.
Asante.
Jina naitwa Sia Mbaruku Hemedi, mzaliwa Jibondo. Na mimi kazi yangu mwani na pweza. Haya, pweza nianza kujifunza mwaka 2005. Alinichukua shangazi yangu Bisubila tukafundisha mwani ni kuchokua pweza. Na mwamba kuja unaitwa Lwala.
Mwamba Lwala. Kwenye hali ya upatikanaji wa pweza kwa upande wenu upoje?
Mzuri ukipata ukienda unapata kilo 1 siku newe nusu, kilo 2, kilo 3.
Mmeonyesha uchakarikaji. Kuna wengine wapo, wana wamama wapo tu hawafanyi kazi yoyote. Unawapa wito gani kwenye kupambana?
Na wapambane nao aje asikae juu. Sio vizuri kazi ya kuombaomba au kujiuza sio vizuri. Waje.
Waje baharini. Kuogelea vipi, unaweza?
Kuogelea naweza, lakini sio maji mengi.
Sasa unaogelea maji madogo mamangu? La, kuogelea usiguse mchanga.
Ndio.
Sasa wewe unaweza kuogelea, yani kwamba uwe kwenye maji ugusi mchanga?
Naweza.
Unaweza? Hongera. Na tunaendelea kupiga stori na kina mama ambao wanachokoa pweza katika mwamba huu wa Lwala kama sikosei. Pembeni yangu niko na dadangu, atajitambulisha naye atazungumza kuhusiana na uchokoaji wa pweza. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Mizasa. Nakaa Jibondo. Nimeanza kuchukua pweza 2018. Kazi yangu ya pweza.
Kazi ya pweza, nani kakushawishi kuingia kwenye uchokoaji wa pweza?
Hadi hajanishawishi hata mtu, changamoto tu za maisha. Nimekaa nikasukuta nikasema kwa nini nikae juu? Bora na mimi nishuke pwani nianze kuchukua pweza.
Hongera. Kuna ambao wanaamini kazi, naamini kuchukua pweza sio kazi ndogo, ni kazi ngumu. Lakini wakiona kina mama warembo lakini wanajitoa kuhakikisha wanachukua pweza, hili unalizungumzaje?
Kufanyaje? Rudia tena.
Yaani kina mama kujitoa, kuna watu ambao hawaamini kama kina mama wanaweza kuchukua pweza. Jibondo kina mama wanaweza, na leo tumekuja kushuhudia wenyewe. Hawa ambao hawaamini, wewe unawaambiaje?
Yaani hao wasiamini washuke kwanza waje humu kwenye kuchokoa. Waangalie, je, hao wanaokwenda baharini wanaweza na mimi je naekaa juu nitaweza? Lakini kama anaingia kwenye mashua akija akaanza kuja kujifunza, kama akipata kipato ataweza.
Hali ya upatikanaji wa pweza upoje kwa sasa?
Ndio hivyo hivyo, hali ya kipato hakikidhi mahitaji. Sema ndo huna jinsi, itabidi uje ukipata 5,000, 5,000, 6,000 ili mradi usegeze maisha.
Neno kwa wanawake wengine ambao wapo juu, hawana kazi, wamekaa tunasema wamepakata miguu.
Na waomba wanawake wenzangu washuke pwani waje kufanya kazi. Maisha sasa hivi magumu. Maisha ya kumtegemea mume peke yake haikizi mahitaji. Ndio maana tukaweka watu wawili, mwanamke na mwanamume, tupambane. Mwanamke unaomba kujiamini na mwanamume vile vile kujiamini. Tuseme mimi mwanamke nikae juu tu nimtegemee mwanamume haikizi mahitaji. Kipato kigumu sana, hali ya maisha ngumu.
Asante sana.
Pembeni yangu niko na mama. Mama huyu yeye ni nahodha, tunaweza kumuita. Mara zote nahodha wa jahazi, wa boti, wa meli wanakaa nyuma. Niko na mama nahodha kutoka kisiwa cha Jibondo, mama jabari kabisa. Mbali na kuwa ni mchokoaji wa pweza, ameanza kuchokoa pweza mwaka 2000, lakini pia ni nahodha ambaye anaendesha hawa kina mama. Atajitambulisha, ataelezea kazi anavyoifanya. Karibu mama.
Naitwa Ajami Ambali, nipo hapa Jibondo. Kuanzia sasa hivi ndo nimekuja hapa baharini na mama wenzangu, mimi nikiwa ninahodha kwa chombo hichi. Ila nachukua wanaume kwa ajili kama waangalifu tu, inaweza hata chombo ikazibuka, sisi hatutoweza. Lakini tu kwa ajili ya kuileta mashine huku na boti naweza, nakuja na kurudi. Hiyo ni kazi yangu.
Ulianza mwaka gani kazi hii ya unahodha?
Toka 2005 nikaanza kidogo kidogo kujifunza juu mpaka ni mradi nikaweza. Kwa hiyo sasa sina wasiwasi wote na kwenda hata popote pale naenda kuwapeleka mama wenzangu, lakini nachukua wanaume wawili watatu kwa ajili ya kutusaidia sisi, mambo mengine yanatushinda.
Hongera sana. Kwenye upambanaji wako, changamoto za kuwa nahodha zipoje?
Changamoto zangu na kwa ile ni chombo ni ndogo. Navyoendesha sasa nakuwa watu ni wengi, ni shehena tofauti unavyoona leo. Kuna muda inakuwa hii chombo ni shehena sana, kwa hii chombo yetu ni ndogo. Tunaomba kama tutapata chombo kubwa itakuwa ni uzuri zaidi, na mimi itakuwa pale katika kuzikomba wimbi kidogo, na hata tulikuwa wengi inakuwa hatusumbui.
Ndio. Hongera sana mama, uko safi.
Asante mama.
Na tuzungumze neno kwa umezungumza hapa kwa upande wa serikali kidogo, lakini uzungumza kwa urefu zaidi kuiomba serikali kitu, kwa sababu tayari mpo kina mama na wengi, na kina mama wanapewa mikopo halmashauri. Kuzungumza neno kwa upande wa idara ya maendeleo ya jamii ambao ndo anaratibu mambo haya ya mikopo,
Tunaomba serikali ituone wamama wa Jibondo, watupatie chombo kikubwa kama mfano faiba na mashine. Uongo na sisi tutakuwa yale mahitaji yetu kidogo ya kuja baharini na kurudi yatakuwa yanatukizi. Lakini tukitegemea tu kusema hii chombo ni moja tu ya tajiri, siku nyingine inakuwa ni ndogo. Wamama wengi mimi unaachaga kule juu hawaji huku baharini kwa kuwa chombo unakuja nayo huku ni ndogo. Tunaomba serikali ituone, itupatie chombo kikubwa tu kama faiba, kama ngwanda zile kubwa. Uongo wenyewe tukija huku baharini tukiingia hata wengi tunakuja kufanya kazi zetu na kupata kipato chetu cha maisha ya baadaye. Tunaomba serikali ituone.
faida ambazo unazipata kwenye kuwa nahodha, kuendesha, lakini pia na kuchokoa pweza
Faida nazipata naoza kama naoza nikija huku kuleta kina mama nalipwa shilingi 10,000 kila siku.
kila siku. Hongera. Na upande wa pweza Mungu atakapojalia.
Na upande wa pweza nachokoa kilo 5, 6 mpaka 10 nachokoa. Kwa hiyo kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana. Tuzungumze kidogo kwa kumalizia, sio muhimu kwenye kuogelea.
Kuogelea ninaweza sana. Kama nitapatiwa viatu vile nitavipata sasa. Hata mababa mimi hata siwataki waje humu. Napata pela pela zangu na vyoo vyangu, hata ikizibuka mwenye mashua nashuka naenda nini kule, maisha yanaenda.
Safi kabisa. Safi. Sasa hivi ongea neno na vijana mama, kwa sababu tunaona vijana siku hizi wengi wanachagua kazi. Yaani mimi kama sijawa sijui afisa nani, sijawa nani pale nimekaa kwenye kiti, kwa wanachagua kazi. Mimi leo kina mama nimekuja na nyinyi na boti yetu jahazi. Neno kwa kina mama, kwa vijana.
Naomba vijana wetu ambao wamemaliza shule, hawana kazi yoyote, visiwani humu ni vizuri tu unakuja ukipanda mwani unauza, ukija baharini unapata hela. Naomba vijana wasikae juu vijiweni eti kudoa mama zetu sisi sasa hivi ndo atarudi, mimi ambale nitegemee mimi. Hamna. Vijana wote washuke baharini wafanye kazi za bahari. Wapande mwani, waje kuchokoa pweza, wakavue samaki, wasikae tu juu, baadaye watakuwa katika hali ngumu kwa wazazi wao mpaka sio wazazi wetu.
Asante mama, nakushukuru sana. Shukrani, ubarikiwe.
Asante mwanangu, asante.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa Haswa TV, kama nilivyokuambia awali kwamba niko na mama yangu ambaye yeye ni nahodha wa chombo chetu hii ya jahazi, ametuleta hapa Mwamba Lwala. Na sasa hivi tunasubiri maji yatoke tuingie mwambani kwenda kuchokoa pweza. Kwa hiyo kama alivyozungumza mama, kazungumza mambo mengi kwa vijana na faida hizi na zile anazozipata. Niwaambie watazamaji wa Haswa TV kujitoa, kupambana, kuhakikisha Tunapunguza kuwa ombaomba. Kwa hiyo mimi sina la ziada, nimewapenda bure wamama wa Jibondo, wameonyesha ujasiri zaidi ya sehemu yoyote. Sijai kuona wamama wanapanda boti wanaenda sehemu moja eti wanaenda kuchokoa pweza. Nimeishi Mafia kwa muda mwingi, miamba iko mingi, iko watu wanahifadhi mwamba Banja huko wapi, lakini sijai kuona wamama wanaenda pwani, labda wamama kwenda kuokota kaule. Lakini wamama wa Jibondo wameonyesha wanalima mwani, wanachokoa pweza. Hongereni sana wamama wa Jibondo, maua yenu mengi mengi, Mungu awabariki kwenye upambanaji wenu. Mimi nawapenda sana, na Mungu akipenda wateja wakiona YouTube channel yetu ya Haswa TV inshallah taala wanaweza wakaja na mkapata soko mkapanua wigo zaidi. Tunawapenda na imani yetu serikali, kwa upande wa serikali hasa idara ya maendeleo ya jamii, na imani kina mama wamezungumza kuhusiana na mikopo. Ningeomba mfike Jibondo kujionea wenyewe kama nilivyofika mimi hapa Mwamba Lwalwa, kuwaona wenyewe kina mama wanavovua pweza, wanavochokoa pweza na wanavyopambana, mkawapatia boti yao uhakika ili wakauza wakapata soko zaidi na kuuza, kwa sababu kama nikinukuu maneno ya mama, boti ni ya mwenye tajiri mwenyewe, yani wao wanapanda kwenye boti lakini wanalazimika kumuuzia tajiri kwa bei ambayo anaitaka yeye. Lakini halmashauri ikisema iwapatie mkopo hawa mama wakapata boti yao moja yenye uhakika, wakaja wenyewe wanauza pweza wao, naamini kutoka 4,000 bei itapanda zaidi. Hawezekani pweza anachokolewa huku mwambani mbali kiasi hichi afu bei inakuwa 4,000. Kwa hiyo imani yetu halmashauri mmesikia na mtawafikia hawa wamama kujua changamoto zao zaidi na kuwasaidia. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV, nyuma ya kamera ni Mwalimu Kibuyu. Asante, Mungu akubariki. Jibondo maua mengi na.